Hello guys, good morning or good evening wherever you are watching from guys. It's your girl Doreen Khavetsa. If you're new here, consider subscribing, and to the returning subscribers, thank you so much guys. I really love you guys. Mimi hata sijui nianzie wapi, sijui niseme nini. Kitu ya kwanza guys, I used to tell you make sure unaongea positivity, positivity. So hao watu walikuwa wanashinda wameongea negativity. Where are you people? I used to tell you wachaneni. Kuna watu walikuwa wanashinda kusema Fred asijaribu kuungana na Dave tena. Jared run. Kuna wengine walikuwa wanasema Jared aachane na hii mission. Jared asirudi huko, sijui atakuwa kidnapped. Jared nini nini, wachana na Senior Dave, utaingia kwa moto tena. Guys, sasa ona watu walikuwa wanaongea hivyo, mtaweka wapi aibu? Juu sasa Jared, kumbuka Jared is a soldier. A soldier will always be a soldier na atakufa kisoja, unaona? That's why Jared aliamua na liwe liwalo. Hayuko hapa ku revenge, but ako hapa ku save the life. Guys, you people mlikuwa mnasema Jared aachane na yeye. What if kama Fred angesema no, that mission is very tough, sitaenda kuokoa Jared. Nani angeokoa Jared? Then watu walikuwa na expect sijui asiende kuokoa house girl. Nani alikuwa aende aokoe house girl? Mimi I just knew from the word go. Once Senior Dave amepewa ile kitu, then that courage ako nayo wakishikana na Jared, then mimi nilikuwa naomba kama ni nani ata Freddy wataungana nao, mission ingekuwa successful. You see, without even Fred, mission imeenda imekuwa tu sawa, imagine. So I think ni God anafanya kazi juu kitu ya kwanza wakati Freddy amechoka yuko mapumzikoni, wakaleta Jared. Ni nani? Ni Mungu, sijui ni malaika. Mi kitu najua mtume nani? Elvis ako kwa hii mission but ako invisible. That's what I know. That's why unaona wakienda mission kila kitu ina succeed. Then guys, we huyu msichana mimi sijui atatoa testimony na kaa aje. Imagine 2 months, miezi miwili plus tangu apotee ni miezi miwili na then hao wanaume venye wako wengi sijui ni 1 2 3 4 5 plus kwa wasichana wadogo. Then the funny thing, huyu msichana tangu apotee na zile nguo zenye ako nazo hizo, hakuna mtu aliwahi mchange. Wanaotumia tu kama mboga na hata hakuna siku wanaoshwa. Waogangi. So anyway, but kukula wanakula. Juu you see kuna venye wako strong, wako strong. So shida yenye iko hapa, it's like the girls hawangekimbia. Labda kuna madawa walikuwa wamepewa juu unaona wakisimamishwa it's like wamelewa. Ama maybe ni chakula wanakula ifiki kwa damu. Who knows? But anyway, hii kuna hii kitabu Isaiah 60 verse 22 inasema, when the time is right, I the Lord will make it happen. This is the time now. Hii ndio time imefika. Imagine msichana alipotea, kwa imani amepatikana na amepatikana akiwa mzima. Sasa shida ni hatujui kama umeinterfere na nini na cervix. Let us hope tuwaombe wasikuwa wameinterfere na cervix, since unajua hawa wanaume ni wengi, hatujui ni nini ilikuwa inaendelea. Maybe mambo ilikuwa inaenda aje huko. Maybe walikuwa anyway, mi hata sitaki kuongelea hiyo story juu najaribu kuimagine guys, aka kasichana kalikuwa 17 years. Juu that time Jared nani Charles akimchukua alisema alikuwa 17 years. But who is God? Mambo mingi na mingi na mingi hakuna, at least now we can smile. Then guys, kwa wale mna comment vibaya, make sure unaongea positive comment. Comment unaongea ikuwe positive so that iwapatie nguvu warudi mission wakatafute nani? Anaitwa aje? Afisa Ibrahim. Cause huyo ndiye amebaki. Then Mungu ni mzuri, wakati walisave Jared, juu Jared ndiye alikuwa anajua those places. Huko ndio kwenye Jared alikuwa anafanya kazi, anagonga mawe, anabeba, anafyeka. I think that's why amejua that place. Juu hata kama Fred angeenda huko, Fred wangezunguka sana na Dave, cause Fred hakuwa na idea sana na hiyo place. Juu yeye kazi yake ilikuwa ni kwenda mission kutafuta chenye anatafuta. Guys, we really thank God. Today is on Sunday. I think that video walipatikana jana. So tuzidi kuombea mtu mmoja amebaki. Na ni Ibrahim peke yako. Ibrahim akipatikana guys, Dave afunge hii mission, afunge na afunge. Mission ibaki ni ya kwenda Zanzibar pekee. So we have two mission left. Kwenda Zanzibar na kuokoa Ibrahim. Sasa wacha niwaulize, wakati Jared alikidnap huyu msichana, akafanya venye alifanya kila kitu, Atatuambia nini? Atasema nini?
Juu msichana amepatikana akiwa hai. Then guys, this girl maisha yenye amepitia mateso, mimi sijui kama ataipenda boy child, I don't know. Venye ako mdogo hivyo, nyi mnaona kama ataipenda kijana, mtu yote anaitwa mwanaume. And this is my man. Never. Never, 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 never. Huyu mdemu hataipenda tena. Akijaribu kuimagine chenye wanaume wamekuwa wakiwafanyia, wanalala kwa msitu. Yaani kuna mwanaume ako na mamake, mamake analala kitandani. Then kuna msichana dadake, wako na madada ndio, yes, makazini. Wanalala mahali pazuri. Then wana kidnap wasichana wa wenyewe, wanawapeleka kwa msitu. Eti wanawashanga moto huko, sijui wanaota, sijui mama nini. Anyway, wacha niseme hivi. Kuna vijana, sitatumia lugha ingine, wacha niseme waliangushwa. Kuna vijana waliangushwa, wale walikuwa wanataka sijui pesa 2.2, 2.5. Yaani hawa vijana ni wajinga, ni magaidi na hawana akili. You can imagine design Dave amekuwa akicheza na akili zao, sijui pesa, sijui nini, na wanaingia box na ni magaidi. Then they are just trusting everyone. Guys, kukua nini inaitwa aje? Ni kukua na tamaa ya pesa ni kitu mbaya. Imagine wamefanya nini? Wameangamizwa juu ya tamaa ya pesa. Na vijana wenyewe hata wanapewa pesa but haiwasaidii, pesa ya damu. Then ukiangalia msichana, we, wasichana wamerepiwa damu all over. Damu, damu, kai, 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 kai. Wasichana wamerepiwa guys, but anyway, ni kama walikuwa na warep na adabu kidogo, si ndio? Si nyinyi mnaona at least wako na uhai, wako na uhai na wako na nguvu kidogo. Kama mnakumbuka kuna huyu msichana alikuwa anaitwa Ses. Sasa amerudiana na Chorea. Kuna huyu msichana anaitwa Ses. Mnakumbuka wakati Charles alienda kumuokoa akiwa kule kwa nyumba ya Chorea. Wakati walikuwa wameleta wanaume, it's like ilikuwa business. Wakitaka Ses wanalipa sijui 3000 2 hours ama 2 hours wanalipa 500, na depend na pesa yako. Mnakumbuka udemu wakati aliokolewa? Hata kuongea angeongea, hata alikuwa na hema tu. So hawa walikuwa wamewekwa, I think walikuwa wamehifadhiwa juu ya kuuzwa mzima mzima, juu ya kuuza some parts of their bodies. Juu unajua nilisikia guide mwingine akisema wakijua wanauza some parts of the bodies, hao wasichana inafaa wakuwe wamekula vizuri, wako na nguvu, wasiinterfere na those organs. Juu wakiinterfere na the organs hawatatoka pesa. So I think that's the main reason wamekuwa wakiwapea food, but shida ni wamekuwa wakilala kwa msitu. I think ni Mungu ameruhusu kila kitu happen, wapatikane wakiwa wazima. Guys, we really thank God. Kama unajua unakimbianga kwa mganga, koma, there is God in heaven. Hata kama challenges zinakaa aje. Huyu msichana testimonies zenye ako nazo, then this is a good testimony, another testimony. Juu unakumbuka wazazi wa msichana, the house girl, walikuwa wameshtaki nani? Dave. Kuwa Dave ameuza nani? Msichana. I'm very sure wakati wanaenda kusikia msichana wao ameokolewa, they're going to be happy. Then hiyo ni stress ingine imeondokea Dave. Guys, mtume ako kazi, watu wanaomba kwa ground. Wewe endelea kukaa na negative mind na watu wanaomba. Kuna watu wana comment mpaka unasikia a a. Hata hapa kuna mwingine atakuja comment vitu zake. Vizuri mimi ukicomment vitu zako mimi na delete. Juu sasa una comment kitu yenye unajua isaidii. Wengi wame comment vibaya. Watu wame comment vibaya. Walikuwa wanasema Jared atoroke. Jared, run for your life. Jared sijui usifanye nini na nini. Guys, penye iko muongeleshe Dave through comment section. Muongeleshe atafute nani? Fred. Wajue venye watakaa pamoja like brothers, waongee, watengeneze mahali penye pamebaki, kitu imeharibika. Sasa hii tunatetea nini? Tunatetea mwenye amebaki kuokolewa kama ule Ibrahim, tunatetea kazi ya Fred. So kuna vitu zenye zinafaa zifanyike kwa ajili ya Fred. Then kuna maombi ya kuvunja madhabahu ya mganga kule Zanzibar. I think that's the only thing tunaweza ongelelea kwa sasa. Si ndio guys? Anyway, I love you guys. Make sure you like, you comment down there. Na mkuwe na usiku mwema, juu saa hizi ni jioni. Na wenye watawatch asubuhi, mkuwe na siku njema. Asante, I love you guys. Bye.